Asante sana. Shukrani, nimefurahi sana.
Asante sana.
Basi ni subiri kidogo wageni wangu ili niweze kuhitimisha pia kwa magazeti ya leo, kuangazia ni kuna namna gani yaliyojiri katika upande wa magazeti, wakati baadaye tutaagana na wageni wangu, alafu nikukutakia weekend njema wewe mtazamaji wa Channel 10 kilicho bora kabisa. Mwananchi linasema kero ya mwendokasi, uzembe au hujuma, mradi watetereka ukiwa na wateja lukuki, maswali ya tanda kuhusu uendeshaji, Samia ang'oa vigogo, wachumi watoa ya moyoni. Na kuna habari picha inaonyesha abiria wakisubiri kupanda basi jipya la mwendokasi kwenye kituo cha Kimara, Dar es Salaam jana. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali yajibu mapigo ripoti ya haki za binadamu katika ukurasa wa 11. Sura mpya zitabadili mwelekeo wake. Viongozi wapya watafanya mabadiliko ikiwamo ya njia ya utozaji wa nauli kuwa wa kielektroniki ambayo itapunguza mianya ya watendaji wasio waaminifu kupokea fedha kwa mikono. Sababu tano makusanyo ya TRA kupaa katika ukurasa wa pili. Salum Mwalimu kushusha kodi vifaa vya ujenzi katika ukurasa wa 3. Lakini pia Samia agusia ardhi ya ajira SGR Arusha, Kinana atoa sababu hadi kwa Arusha mashamba makubwa ya maua kurudishwa serikalini kutumika kuanzisha BBT, maeneo mapya kupimwa viwanja kwa ajili ya wakazi, ujenzi wa SGR kutoka Tanga Arusha hadi Mara, utalii kupewa msukumo kuchochea ukuaji uchumi. Gazeti la Mwananchi ndivyo ambavyo linaandika hivi. Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, habari kubwa, Dr. Mwinyi, wapuuzeni wanaohamasisha mkalinde kura, asema kura ya mapema ni takwa la kisheria. Tutang'arisha Arusha, Dr. Samia. Ajira kwa vijana itakuwa kipaumbele chetu, Dr. Mwinyi. ZRA kusanya bilioni 274 Julai hadi Septemba katika ukurasa wa pili. Wahamiaji 18 wafariki Libya wakielekea Ulaya katika ukurasa wa 9. Serikali yajibu ripoti ya shirika la kutetea haki za binadamu katika ukurasa wa 15. Habari Leo lenyewe linaandika Samia ataja mikakati utalii Arusha, mji wa Afcon SGR kuongeza fursa, barabara zote kukamilishwa. Kinana msifu bidii mfuko wa kukopesha wa machinga waja. Dr. Mwinyi asifu uwezo wa CCM kuongoza katika ukurasa wa 4 utasoma taarifa hiyo. Serikali yatoa maagizo usafiri mwendokasi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Lakini gazeti la Uhuru lenyewe linaandika Dr. Samia awapa tabasamu walimu. Dr. Samia awapa tabasamu walimu. Katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili utapata nafasi ya kusoma taarifa hii ni kwa namna gani Dr. Samia ameweza kuwapa tabasamu walimu. Lakini asema katika miaka 5 ijayo serikali itaendelea kuimarisha maslahi yao. Ahidi hakuna atakayeachwa katika mageuzi yanayofanyika sekta ya elimu nchini. Mtwara Kuchele, Nchimbi ahidi mambo makubwa. Mabosi wa DART, UDART watenguliwa, wateuliwa wapya katika ukurasa wa 3. CCM itaendelea kusisitiza mfumo stakabadhi ghalani. Stephen Wasira. ADC kulipa fidia familia zilizopoteza ndugu ajalini katika ukurasa wa ndani utasoma taarifa hii. Tuhitimishe na gazeti la Uelekeo. Dr. Samia, Arusha itapaa kwa utalii, madini, Afcon. CCM yaahidi mageuzi ya kilimo, nishati, usafiri. Rais aifungua DART, UDART ateua viongozi uongozi mpya bodi. Lakini pia Nape, Samia ndiye baba na mama wa demokrasia. Katika ukurasa wa ndani tutasoma taarifa hizi na nyingine nyingi. Mtazamaji, mpaka hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Baragumu Live kwa siku ya leo. Kwa niaba ya Dorcas Remsi Mtenga, mama mkwe tulikuwa naye hapa, mimi ni Emmanuel Mwakapusela. Shukrani kwa wageni wetu wote waliofika, lakini pia na wageni wengine hapa ambao na wagana nao hivi sasa, na nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa hapa kupitia runinga yako ya Channel 10 kilicho bora kabisa. Channel 10 itaendelea kuangazia kampeni za mgombea urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Asubuhi njema na habari asubuhi Tanzania. Kwaheri.